Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na ushuhuda wa Jumapili iliyopita. Mimi mara nyingi nimekuwa nikija hapa kanisani, mchungaji ananiambia ukipata muda uje nikuombee, ukipata muda uje nikuombee. Sasa huwaga nikitoka hapa nikishafika, sometimes nakuwa niko busy sana na niko kazini. Kwa hiyo nakuwa nakosa muda au muda mwingine napanga, lakini ndo kama hivyo, yani siku ikifika najisikia hutaki kwenda. Sasa wiki iliyopita wakati mchungaji anaomba, mimi niko kwenye harakati zangu za kushuti, nikasikia tumboni kama kuna kitu kinachoma. Nilikuwa nachomwa na kitu tumboni kama mwiba. Nikawa najisikia vibaya. Nikamfuata, kuna mtumishi mmoja alikuwa nyuma, nikamfuata nikamwambiaje, najisikia vibaya, nahisi kuanguka. Akaniambia hebu kaa chini upumzike kwanza, labda una usingizi sana. Nikasema mimi mbona jana nimesinzia vizuri. Sasa kadri alivyokuwa akiomba mimi nazidiwa, nasikia humu nguvu, naumia humu, yani kama nguvu zinaisha, humu zinaisha. Sasa nikija huku mbele, akili nyingine naambiaje, piga magoti hapa. Lakini mkaa anasema hapana, sasa nikipiga magoti itakuwaje wakati mimi ndo nashuti? Kwa hiyo nikaa narudi. Nikifika pale nasikia nataka kupiga magoti, nataka kupiga magoti. Nikamwambia Michael. Michael naye akaniambiaje, nenda upumzike. Nikaja nikapumzika hapa kidogo, nikakaa kidogo, lakini nikasimama nikaendelea kushuti. Ile hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Nikaenda hivyo hivyo mpaka mwisho wa ibada. Ibada ilipoisha, nikaenda nikakaa kule siti za nyuma. Nilikuwa najisikia vibaya sana tumbo, nikakaa nikainamia kiti. Mchungaji alikuwa anaongea na huyo, alikuwa anaongea na huyo hapo. Baada ya kumaliza na mimi nikaenda nikamwambia mimi najisikia vibaya, nilikuwa najisikia kama nije niombewe lakini nashindwa. Akaniambia sasa kwa nini ulitakiwa pale kama sauti inakwambia piga magoti, uitii upige magoti. Lakini sasa wewe kwa nini hujapiga? Nikasema mimi niliona sana nikipiga magoti nani atashuti? Akaniambia basi njoo nikuombee. Akaniwekea mkono akaniombea, akaniombea hapa hivi nikaanguka. Alipomaliza nikasikia tumboni kama kuna vurugo hivi. Nikatoka nje nikaenda kule uani, ndio nikaflash. Katika kuflash nikaflash stiki mbili, hizi zile za chips mbili.
Stiki mbili za chips. Na ana
Zile za zile kama chips.
asemajabu jamani yale. Ndio maana watu wengi, angalia, yeye amezoea kushuti watu na yeye leo anamshuti. Sema amina. Na yeye leo anafanyaje? Na yeye leo anamshuti leo. Sema tena amen. Sio tu nashuti wengine tu, wewe hawakushuti na wewe leo anakushuti. Sema amina kwa makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amina.
Anasema baada ya kuflash, ameflash stick za chips. Jiulize zimetoka wapi? Shetani apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Ndio maana ukitaka kupokea muujiza wa papo kwa papo, pale unaposikia sauti ikizungumza na wewe, unatakiwa utii na kufanya, hata kama mazingira ni magumu yanakataa. Watu wengi huwa wanakuwa na aibu. Hiyo aibu kwa Mungu si kitu. Kushuti na wewe, kushuti si kitu, wewe kwanza. Unaambiwa piga magoti akombee. Unasema sasa kushuti itakuwaje? Mungu ndo anasema mwenye kushuti. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.